Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hatimaye leo hii tarehe 21 ya mwezi Novemba mwaka huu 2020, naomba chukua kalamu na karatasi alafu iandike hii tarehe. Mbosso Khan Mbosso Mshedede amewapa mashabiki zake kile kitu ambacho walikuwa wanahitaji kukipata. Nadhani mashabiki wengi wa Mbosso Khan wangeufunga umwaka bila kusikia ngoma mpya kutoka kwa Mbosso. Baadhi yao wangeugua kila aina ya magonjwa ambayo wanayafahamu. So Mbosso Khan amewapa tiba kwa kuwapa ngoma fulani hivi yenye tungo nzuri kabisa ya mapenzi. Ni hodari wa mapenzi, ndio fundi wa hizi kazi. Wasanii wengi sana wanaimba mapenzi, wana tungo nzuri sana kwenye ngoma zao za mapenzi, lakini Mbosso Khan ndiye fundi au ndiye hodari wa mambo haya. Hatimaye ameachia video ya ngoma ya Fall, ngoma ambayo aliachia tarehe 19 ya mwezi Novemba mwaka huu 2020. Bonge moja la kichupa. Ni ngoma kama hizi wanaziita ngoma na nusu. Ni moja kati ya ngoma bora kabisa za kufungia mwaka huu 2020. Ni ngoma fulani ambayo imechangamka. Tumeona ngoma ambazo zimetoka siku za hivi karibuni zinazozungumzia watu wawili, mtu pamoja na mpenzi wake ambao wako in love, zote zikiwa zimepoa na ni za kusikiliza ukiwa sehemu kama kitandani au mkiwa mmechill sehemu ambayo hamna kelele na mpenzi wako. Ngoma kama Number 1 ya Rayvanny, Vanny Boy pamoja na Zuchu, ngoma kama ya Nandy pamoja na Alikiba Nibakishie, zote zimepoa, lakini Mbosso amekuja na ngoma ya aina yake imechangamka, lakini na tungo nzuri sana za mapenzi. Mzigo unaitwa Fall, amechange humu ndani na nimependa sana kuona ndani ya video this time Mbosso akicheza kweli kweli. As normal as usual, video imefanywa na director Kenny kutoka Zoom Extra, lakini audio aliyeiandaa ni Estukizi, aliyetengeneza beat ni Estukizi, lakini mtu ambaye amefanya mastering pamoja na mixing as normal as usual ni Liza Classic kutoka pale Wasafi Studio. Jamaa huwa na mikono ya maajabu, waga ni mkali sana kufanya mastering pamoja na mixing. Huwa nakuambia haya maneno kila siku, that's why ngoma zote unazoziona zikitoka huko zinakuja kufanyiwa finishing. Siko hapa kuielezea audio kwa kina, nadhani watu wengi mmeshasikiliza tayari audio ya hiyo ngoma, so niko hapa kuielezea video ya ngoma hiyo ya Fall kutoka kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Nadhani ametupiga chenga ya mwili watu wengi sana. Tulitegemea kuona maua maua, tulitegemea kuona seti fulani hivi za kimaaba maaba, lakini huwezi amini mwanzo mwenga Mbosso Khan ameingia sehemu kama club na mzigo ukaisha, akatoka club akaenda zake nyumbani na mtoto. So ametupiga watu wengi sana chenga ya mwili. Baada ya watu wengi kuona tungo kali kama hizi za kimahaba za kimapenzi, na akijaribu kuelezea hisia zake kwa mpenzi wake, namna ambavyo anampenda, amefall in love. So watu wengi tulitegemea kuona kutakuwa kuna story fulani ambayo inamuelezea Mbosso Khan pamoja na mpenzi wake ambaye wako kwenye mahusiano, lakini kikubwa na cha kushangaza zaidi ni kwamba video inamuonyesha Mbosso bana akiingia club, alafu inaonekana dhahiri kwamba yule mtoto alikuwa sio wake, so akaanza kumsoundisha pale pale club, akamaliza akaondoka na mtoto. Alafu mtoto cha kushangaza zaidi ni kwamba ni mwizi, kuna muda alimchomolea mpaka wallet. So ni vitu viwili tofauti hivi, kitu ambacho tulikuwa tunakiwaza kichwani mwetu. Baadhi ya wataalamu wa mambo, sio kitu ambacho Mbosso Khan amekifanya, ametupiga chenga ya mwili. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba video inaanza kumuonyesha Mbosso akiingia club. Kama unavyoona hapo anaingia club na pikipiki yake kali kabisa. Baada ya kuingia club anakutana na huyo waiter ambaye ndiye mtu ambaye amemshika kimahaba, amezama kwake. So baada ya kumuona huyo waiter akachanganyikiwa. Mbosso alienda kutumbuiza, alienda kuwatumbuizia watu. Alivyofika akapanda stejini. Baada ya kupanda stejini akamuona mtoto mkali huyo ambaye ni waiter, na huyo mtoto akaonyesha kumkubali, so akaacha na kuperform, akaanza kumfuatilia mtoto. Wameenda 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 mpaka wakaingia kwenye washing room. Mbosso Khan akafanya yake na huyo mtoto, akamaliza wakatoka, na muda ulivyokwisha akaondoka na mtoto. Lakini walivyokuwa mule ndani ya washing room, mtoto akamuibia wallet yake. Sijui aliona wallet haina kitu, akamrudishia na kukubali kupanda kwenye pikipiki yake, alafu akaenda zao magetoni. I don't know alienda kufanya nini. Nimekwambia kwamba hiyo ngoma ina tungo fulani hivi za kimahaba na vitu ambavyo tumeviona.
Kwenye video ni tofauti kabisa na the way ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Pale mwanzoni Mbosso Khan anakuambia kwamba penzi limenizidia, acha niseme niseme, dozi imeniingia, baby je t'aime je t'aime. Hicho ni Kifaransa, sijui kama nitakuwa nimepronounce sawa, lakini Kifaransa na hiyo je t'aime inamaanisha baby I love you, baby I love you, baby nakupenda nakupenda. Kuna baadhi ya watu walikuwa hawajagundua kama Mbosso ameimba Kifaransa ndani ya ngoma ya Fall, so inabidi ujue kuanzia muda huu kwamba kuna muda hapo kuna kakipande Mbosso Khan amekaimba kwa lugha ya Kifaransa, na nimeona Wafaransa wengi sana wamependa kuona Mbosso katumia Kifaransa kwenye ngoma yake. Kwa hiyo wao wanategemea kuona Mbosso akitumia maneno fulani hivi ya Kiarabu, kwa sababu anaimba Arabic style, ni msanii ambaye anaimba aina hiyo ya muziki. That's why anapendwa sana kule nchini Oman na nchi nyingine ambazo zinaongea Kiarabu. Wanampenda sana Mbosso Khan. Mbosso akipiga show Oman anajaza, akipiga show let's say Mombasa pale anajaza. Wanampenda sana sehemu hizo kwa sababu ya aina yake ya muziki ambayo anaufanya. Anaimba Arabic style. So baada ya watu kuona ametumia Kifaransa kwenye hiyo ngoma ya Fall, wamependa sana sasa Wafaransa. Nimesoma maoni ya watu wengi, nimeona wamependa hicho kitu. Akiendelea kwa kusema kwamba hapo hapo shikilia mwaego ndo penyewe. Sasa ametumia mpaka lugha za kitoto. Moja subiria baby ni heme ni heme. Nimekuambia kwamba Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao wana tungo nzuri sana za kimahaba. Kuna muda anakuambia kwamba dereva wa moyo wangu usinipeleke mputa mputa, taratibu mwenzangu, penzi njia yenye matuta. Sijui umeelewa hiyo tungo. Dereva wa moyo wangu usinipeleke putaputa, taratibu mwenzangu, penzi njia yenye matuta. Amepinga nimepinga, penzi amwezi futa, nakula kwa raha zangu nyama mpaka mfupa. Kuna muda anakuambia kwamba kisura cha upole kama mama yangu, unifunde kwa mkole uwe somo yangu. Huba tulisosomoe, chozi kwa matando, nile bungo kwa dole, mambo chambu chambu. Za kuona hizo tungo sio za nchi hii. Baby you make me aye, hapo ndo inakuja ile kora sasa. Alafu ile verse ya pili anakuambia kwamba pole dear ex, mwenzako nipo salama eh. Mambo ya mastresi nishasahau hizo zama. Alafu sizeeki na dekezwa utadhani mwana, tena mchoyo akiombeki, pendo sio la kugawana. So hapa anajaribu kumpiga dongo mwanamke ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano naye kwamba ametua kwenye mikono salama, na anajaribu kumsifia huyo mpenzi wake mpya ambaye yuko naye kwamba ni mchoyo, hagawi hagawi hovyo, so penzi sio la kugawa. Kuna muda anakuambia kwamba penzi si la kudokoa, na kula kwa kunyofoa, kama embe nalipopoa huku tunajifotoa mafotofoto. Kwamba penzi si la kudokoa. So inaonekana kwamba yule mpenzi wake ambaye alikuwa naye before kwenye mahusiano alikuwa anampa mapenzi kwa kibaba. Anadai huku apate hayo mapenzi ya kibaba, apate hayo mapenzi ya kudokoa dokoa wala ya kuibaiba. As normal as usual, mimi naweza nikaiona ngoma ni kali, kumbe kuna baadhi ya watu bana wanaona kawaida tu. Naweza kuisifia ngoma ni kali, kumbe baadhi ya watu wanaona Middle Simba bana kawaida. So naomba nisome maoni ya watu wawili watatu, wao wameipokeaje hiyo ngoma. Tuanze na huyu anaitwa Musli, anasema kwamba from Zanzibar, nampenda sana Mbosso, ingoma kaua. Anaitwa nani huyu? Kuna mtu amemsifia Kenny hapa, Director Kenny, kwamba ametisha sana kwenye video. Mwingine anaitwa Michozi Saidi, anasema kwamba wa kwanza bonge moja la ngoma, okay it's fine. Anaitwa Dolphin Mrembo all the way kutoka 254 nchini Kenya, anasema kwamba always bringing hit after hit. Hii imeniweza kwa kweli, you never disappoint me, just receive my love from Kenya. Huyo ni Dolphin 254. Anaitwa Consta Media anasema kwamba I am from Kenya, Kisii campus. I love and I love that song. Mbosso Khan nakupenda sana. Anaitwa King anasema kwamba video queen ilidhani kwamba ni Tanasha Donna huyo. Hatuimbagi nyimbo za majungu sisi kwetu, ngoma za kufikirika tu. Ametupa jabari huyo, ametupa bomu. Bane, nataka kusoma maoni yako sasa. Umeitazama hiyo video hiyo ngoma, umesikiliza ngoma. Hebu niambie ngoma unaionaje, kali au kawaida, na imekugusa wapi? Maana kuna baadhi ya watu hiyo ngoma imetugusa pabaya. So wewe imekugusa wapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.